Nipo.
Matukio makubwa kama haya mara nyingi tunakutana mara kwa mara.
Yeah, muhimu.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na tukio la leo. So far unalionaje na ulipopigiwa simu kuna kitu kama hiki? Wewe ni mmoja kati ya watu maarufu, labda pengine kwako hili kuja vipi?
Tukio ni la kwetu na of course sisi ndo tumelipanga lote na tumeliandaa. Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa sana. Yeah.
Okay. Sawa. Ni tukio kubwa, lakini pia najua kuna baadhi ya matukio muhimu sana ambapo ukiona picha za watu ambao pia tayari wako wametangulia mbele ya haki na we ni mtu maarufu. Kuna matukio makubwa ambayo pia uliwahi kuyafanya na baadhi ya watu ambao pia tayari walishatangulia. Kumbukumbu yako ni nini hasa kwa hao ambao pia tayari walishatangulia?
Kiukweli ukiangalia hivi inakuuma na kuna uoga unaupata, unaona yani, ina maana mimi siku moja nitawekwa picha yangu hapo. Unaanza kuhofu, unaanza kuogopa, lakini mwisho wa siku ni ukweli ambao haupingiki kwamba iko siku na sisi tutakuwepo hapa. Kwa hiyo tumefanya hii ili iwe endelevu, hata Mungu akituchukua na sisi ambao watakuwepo baadaye, basi watukumbuke na sisi kutufanyia dua na kutuombea. Lakini pia ni funzo kwetu kwamba tujue kwamba tunapita, na tukumbusha kwamba tunapita na tufanye ibada, tumkumbuke Mungu. Hapa duniani ni sehemu tu ya kupita, tusijisahau sana. Kwa hiyo pia inatukumbusha kumkumbuka Mungu.
Okay. Hiki kilikuwa ni kilio cha tasnia ama ni kilio cha watu kadhaa kwamba pawepo na tukio kama hili ama ilikuwaje? Sababu unajua ni mmoja kati ya watu ambao pia huko kwenye kamati, si ndio?
Yes, ni mmoja kati ya watu ambao tuko kwenye kamati. Of course sisi tulikuwa tu tumekaa siku moja hivi, nikasema hivi, kwa nini tusifanye kitu kama sadaka wasanii, tukatoa sadaka and all that. Kwa hiyo Steve alikuja na wazo akasema kwa nini tusilifanye iwe hivi? Akaja na hili wazo. Kwa hiyo tukaliona ni wazo zuri na kubwa, tukasema basi sawa tufanye.
Okay.
Yes, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Sawa, tumepiga story na baadhi ya watu maarufu ambao pia wanakumbuka baadhi ya matukio. Hapa tunazungumzia sherehe. Kumbukumbu labda pengine kwa watu kama kina marehemu Steven Kanumba, kina Mzee Majuto. Ukikaa kama ulivyoingia leo, kuna picha ambazo umekutana nazo, mtu kama Majuto, marehemu Steven Kanumba. Naomba kusikia kutoka kwako moja kati ya kumbukumbu ambayo unaikumbuka ukikaga enzi zako, unamkumbuka da Kanumba ange kipindi kile ucheshi wake, kuna zile kumbukumbu moment kadhaa na nini, labda ungeshare na sisi kwa mashabiki zako wapende kufahamu.
Nakumbuka vitu vingi, vitu vingi sana kama kwa marehemu Kanumba nakumbuka vitu vingi sana kwa sababu hata hapa Leaders kwanza ndio ilikuwa sehemu yetu pendwa. Tulikuwa tunapenda sana kukaa hapa Leaders, nakumbuka kipindi hicho tunapiga mitungi hapa Leaders mpaka hata asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo inanikumbusha mbali sana, lakini leo hii tunakuja hapa Leaders kwa ajili ya kumfanyia dua mwenzetu ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo unaona kwamba ni wakati hausimami unaenda na kwamba iko siku na sisi hivyo. Kwa hiyo inanikumbusha vitu vingi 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 sana, siwezi kuvikumbuka vyote.
Okay. Kazi yako ya kwanza ya marehemu Steven Kanumba ilikuwa ni ipi?
Oprah.
Oprah. Ndio ilikupa umaarufu ile, nakumbuka.
Yes, yes.
Simu ulipigiwa na nani wakati unaenda kukutana na Kanumba?
Kanumba alikuwa rafiki yangu. Marehemu Kanumba alikuwa rafiki yangu kabla sijaigiza. Na alikuwa ni mshikaji wangu ambaye anakuja home, tunatoka na nini, alikuwa ananiambia yule unajua kuigiza, mimi nikaa nachukulia poa tu. Kwa hiyo nadhani nilikuwa natoka shule, kuna chuo nilikuwa nasoma hapa mjini, nikapita pale kwa Mtitu Game Fest Quality kumsalimia. Kwa hiyo nilivyomkuta pale, akaniambia kwa nini usiigize? Tulikuwa tunavutana vutana hivyo, lakini bosi wake alivyoniona alinipenda. Ray naye akanipenda sana. Akasema huyu acheze Oprah. Kwa hiyo ikawa hivyo, yani kimasiara masiara tu.
Na ilikuwa ni ndoto yako au kwa sababu tu umekutana na wewe unaonekana una muonekano?
Kiukweli sikuwahi kutamani kuwa mwigizaji, wala sikuwahi kuwaza kama siku moja nitakuja kuwa mwigizaji. Niliwahi tu kukutana siku moja na dada mmoja anaitwa Lucy Komba mjini, aliniona akanisimamisha.
Yupo mjini, nimemwona amerudi.
Yes, akaniambia wewe mzuri sana, nimekupenda, nataka ucheze movie yangu. I was like, movie mimi tena na movie. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kuniingiza. Kwa hiyo nikaona okay, nilicheza lakini sio kitu ambacho kiko ndani yangu. Kiukweli mimi nilikuwa napenda sana kuimba, sana sana sana.
Na ulikuwa unataka uimbe?
Yeah, nilikuwa napenda kuimba kuliko kawaida, lakini sasa sauti ndo hivyo ikaniangusha. Kwa hiyo nikaona kuimba siwezi, nitafanyaje? Kwa hiyo sikuwa nawaza naweza kuwa mwigizaji. Kwa hiyo imetokea tu, naona ndo Mungu aliniandikia huko.
Familia yako ilivyo baada ya kuanza kukuona ilichukuliaje?
Kiukweli mamangu alikuwa mkali sana, hakupenda. Ila babangu alikuwa ananisupport sana.
Yes, akaambia unaweza, why not? Nini, mbona kitu cha kawaida, mbona Ulaya watu wanafanya, mbona ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo babangu ndo alikuwa mtu ambaye ananitia moyo. Mama kiukweli kidogo yeye hakupenda, kwa nataka niendelee na shule sana.
Sawa, sasa hivi movie umezipa mkono kidogo, umekuwa busy na shughuli zako binafsi, tumeona pia una deal na mambo ya dini kidogo. Ni vile ambavyo uko busy au?
Hapana, hapana. Movie mbona mimi nafanya? Kuna series ambayo nimefanya sasa hivi naruka Azam inaitwa Mizani ya Mapenzi, na kuna movie nyingine ambazo nafanya bado hazijatoka, zitatoka. Kwa hiyo sijaacha, nafanya.
Okay.
Siwezi kuacha.
Kitu gani kimekupelekea uwe upande huo? Umekuwa busy na mambo ya dini kidogo?
Unajua kwenye maisha, umri unavyozidi kwenda, maisha yanasogea na mambo mengi yanaendelea. Kiukweli nadhani ni wito tu Mungu ametaka nifanye hivyo. Na nikaangalia nimeshafanya kila kitu. Hamna kitu kipya kwenye hii dunia kwamba kitatokea leo ni kipya sikijui, hapana, hamna. Na nikaona kama iko siku na mimi nitaondoka hapa dunia, naacha nini nikiondoka. So nikaona kwamba navyovifanya havina maana wala havina faida, kwa sababu hata leo niseme nakaa kwenye gorofa la namna gani, hata niendeshe gari la namna gani, yani haitohesabiwa kwamba Irene alikuwa na maisha mazuri, sio aliendeshaga hiki ile. No, inahesabiwa wakati unaishi ulifanya nini kwa ajili ya mwenzako na kitu gani ulikiacha. Yaani ndo mambo ambayo yanahesabika na hata Mungu ndo vitu anapenda. Sasa nikaona kwa nini nisimpe Mungu maisha yangu kama anavyotaka, na kwa nini siishi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ninavyoishi kwa ajili ya Mungu naishi maisha yangu ya baadaye ambayo sijui naelekea wapi. So nikaona ni vyema kufanya hivyo. Ya ndo hivyo ilivyokuwa, na namshukuru Mungu kwa sababu naona kwamba nimechelewa. Natamani ningepewa miaka miwili nyuma nifanye hichi ninachokifanya miaka miwili nyuma, nahisi ningekuwa mbali sana.
Okay. Tuweke clear wa Tanzania. Sasa maana pamekuwa na mkanganyiko. Watu wanasema wewe umekuwa mchungaji, lakini pia una baadhi yao wanadai kwamba wewe unajishughulisha tu na mambo ya kutoa neno la Mungu, sio official mchungaji. Kuna mkanganyiko hapa kidogo. Kwa sababu leo wewe uko hapa, labda uambie Watanzania.
Shida ya watu hawapendi kufuatilia vitu. Niliongea, nilifanya interview nikaongea na nikaweka YouTube kwangu, wakisikiliza wataelewa vizuri zaidi. Lakini labda tu niseme tena kwamba mimi sina kanisa wala sina mpango wa kuwa na kanisa. Mimi sio mchungaji wala siwezi kuwa mchungaji. Ila mimi namtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna njia nyingi sana za kumtumikia Mungu. Sio lazima watu wote tuwe wachungaji au tuwe sijui manabii. No. Kuna njia nyingi sana za kumtumikia Mungu. Mimi namtumikia Mungu kwa njia ambayo Mungu ameamua nimtumikie nayo, ambayo ndo hiyo na Friends of God tunasaidia watu, tunainua wenzetu kwenda sehemu fulani, tunatoa na neno la Mungu. Hiyo ndo njia ambayo Mungu amenichagua mimi niifanye. Sio kwamba nina kanisa au nakuja kuwa kanisa. No. Mimi sina kanisa wala sina huo mpango, labda Mungu huko baadaye akiamua, lakini sina. Na watu wanatakiwa walijue hilo. Na nimeshawaambia mara nyingi kwamba mimi ni Mkatoliki 100% na sina kanisa, ila namtumikia Mungu kwa njia ambayo Mungu ameamua nimtumikie.
Okay. Sawa. Na juzi kati baada ya ulimpost I think Johari, ulikuwa unamwish birthday yake ukamwambia aache pombe, si ndio?
Yes.
Ulitaka naye aje upande huu ambapo wewe upo?
Ya, nataka aje upande huu, natamani watu wangu wote, rafiki zangu, watu wote nawajua waje upande huu kwa sababu ndio upande mzuri, kwa sababu unajua kwenye haya maisha unaweza kuna vitu kama unajiuliza mbona vitu fulani havifanyiki, mbona hivi, mbona hivi, unajichelewesha mwenyewe kwa sababu unakaa mbali na Mungu. Kuna vitu Mungu hawezi kukupa akiona kuna maisha bado unaishi, kwa sababu anaona atakupoteza. Kwa hiyo ukianza kukaa karibu na Mungu, ukakiri na ukafanya yale ambayo anayapenda yeye, hakuna kitu utakosa kwenye hii dunia, kwa sababu Mungu anasema mali na dhahabu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo ukiwa kwa Mungu utakuwa umefanikiwa kwenye maisha yako 100%, kwa sababu kila kitu utakipata kwenye hii dunia unachokitaka. Ndio maana nakwambia ningepewa miaka miwili nyuma, nadhani ningekuwa mbali sana, kwa sababu vitu ambavyo nimeweza kuvifanya toka nimemjua Mungu vizuri sana na kuwa karibu ni vikubwa. Kwa hiyo ningevifanya nyuma nahisi ingekuwa ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo nilimshauri Johari aje huku ili anayoyatamani kuyafanya kwenye maisha yake au anachotamani kuwa kwenye maisha yake kitakuwa kikubwa zaidi ya anavyoviona. Yes, so hivyo.
Asante. Baada ya kupata ibada ya adhuhuri, lakini bado tutaendelea kukumbushana kwamba leo ni siku ya faraja ya tasnia, tutawakumbuka daima.
Friends of God, naona ina cycle ya watu ambao sio watu ambao sisi tunawaona, ni marafiki tu wa Irene Uwoya. Vipi hao wengine ambao pia mara nyingi tulikuwa tunakuona una ball nao, watu kama kina Aristote, ndugu yako Mariam kama sijakosea, hatuwaona kwenye Friends of God.
Hii ndio ambayo tunatembea nayo, lakini ni jambo jema la kuweza kuwashukuru wale wote ambao walioweza kutoa maandalizi na mpaka hatimaye leo hii tuko hapa katika mkusanyiko.
Labda pengine umewatoa kwamba kwenye bana, mimi sasa hivi cycle yangu ni hii ama hii ikoje labda.
Lakini kama alivyosema mwenzangu Musa Kwamba ni wengi sana, lakini tutakuwa tunataja wale ambao wachache wachache, lakini katika upande wa watangazaji, lakini vile vile katika upande wa wasanii wa muziki tunazungumzia taarab, tunazungumzia bongo flava, tunazungumzia muziki wa singeli, tunazungumzia muziki wa dansi, lakini na
Hapana, wapo na toka na Tunaanzisha Friends of God, ni watu ambao walishirikishwa na wanajua kila kitu. Kwa hiyo inatokea tu kwamba siku ambazo tunakuwa na vitu au nini wanakuwa labda na shughuli nyingine, kwa hiyo wanakuwa hawapo, lakini wapo na wanasupport na wanaipenda. Wako hata kwenye group letu la Friends of God wanashiriki kwa namna moja au nyingine. Yes.
Labda pengine kwa sisi ambao tunatamani kuingia kwenye Friends of God, utaratibu ukoje?
viongozi mbalimbali ambao pia walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu hasa hapa Tanzania.
Hiyo bado, kwa sababu bado tunaitengeneza na ni yetu haijakuwa.
Kwa hiyo leo ni siku ambayo ya kuwakumbuka, tunawakumbuka kwa mema ambayo waliotufanyia, na ndio maana tupo leo hapa kama kuwa nao pamoja na kuweza kufurahi nao pamoja.
Kwa hiyo nadhani wawe na subira kidogo, muda ukifika tutawaambia na watajua jinsi gani ya kushiriki, lakini wote wanakaribishwa kwa sababu sisi wote ni marafiki wa Mungu na wote tunamtumikia Mungu.
Ni siku nzuri ya faraja ya tasnia.
Kwa hiyo tunapenda tuwe wote wote, ni
Musa,
Tunatambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wanaendelea kuwasili na wengine tunatarajia
vizuri zaidi, lakini tutawapa taratibu siku zinavyozidi kwenda.
Umeacha utaratibu wa kutoa neno la Mungu kupitia YouTube channel yako, si ndio eh?
kuwasili, na leo hii tunamtarajia nani Miriam kuwa mgeni wetu rasmi hapa?
sasa hivi tunamtarajia kuweza kufika hapa, lakini Asha Baraka alisema leo hatuna mgeni rasmi
Na umekuwa ukiposti. Hii itakuwa ni mara kwa mara, itakuwa upande huo wa YouTube ama itakuwaje? Kwa sababu nimekuwa tumefanya
Ndio,
ambaye atajumuika nasi siku ya leo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa.
muda mchache kama mara tatu mara nne kama sijakosea. Utaratibu utakuwa unakuwaje kutoa tu neno la Mungu kupitia Irene Uwoya?
ndio.
Lakini pia tutajumuika na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, na vile vile niwakumbushe tu kwamba nitambue uwepo wa katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, si mwingine ni Ali Bananga, tupo naye hapa vile vile.
Okay, yani iko hivi. Mimi kama nilivyosema, kwa asilimia kubwa naongozwa na Roho Mtakatifu cha kufanya, nini nifanye, nini nisifanye. Sasa hata napotoa neno siamki tu asubuhi nikasema leo naongea hivi.
Asante kwa uwepo wako.
No, yani nakuta tu kuna kitu kimeniingia, kimenigusa kwamba niongelee kitu fulani. Ndio maana unaona ni mara chache.
Wageni ni wengi, na tafadhali sana kwa wale ambao bado mko parking, muda unaruhusu hivi sasa, tafadhali sana kuweza kuingia ndani ya viwanja hivi vya Leaders, pahala ambako pameandaliwa kuketi kwa
Kwa hiyo mpaka nipate msukumo wa kuongea kitu ndo naongea. Kwa hiyo siamki tu nikachagua kitu cha kuongea, hapana. Nasikia. Kwa hiyo nikisikia ndo nakuwa naongea.
Kwenye Big Six nani unatamani aje kwenye Friends of God?
ajili yetu. Bado siti nyingi ziko wazi zikiashiria ya kwamba walio nje ya
Wote. Wote nawataka waje.
Wema.
uwanja huu waweze
Yaani Wema,
Wasogee karibu.
kuingia ndani ili tuweze kuianza shughuli kama vile ambavyo
Anti, wote wote nawataka waje.
Okay.
Wote.
Asante sana Irene.
ilivyopangwa, kwa maana muda bado una.
Nashukuru.